Mwe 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 mwe. Yanga wanaona mashokoro mageni. Yanga wanaona mashokoro mageni, waweja sana. Robert Ndaki weka mpira wavuni, mbao 1 Yanga 0. Mimi Chichemi, Mwalimu Kashasha.
Asante sana Enoch Bwigane. Niwahi kusema hapo awali kwamba kwa namna wanavyocheza Yanga wanakwenda pamoja, japo hawachezi mipira mingi ya chini, kwa maana ground football, wanapiga long balls wakimtafuta Makambo pamoja na Tambwe. Kwa hiyo wanashindwa kurudi haraka, kwa hiyo wanaacha gap nyuma ya ukuta wao. Kilichotokea baada ya Junior kukokota mpira ama kudrive kwenye flank ya magharibi mita 1 kutoka kwenye sideline, akacheza high volley. Ninaposema high volley, manake mpira wa juu sana ambao huwezi kukuta, labda uwe na kima cha twiga ama mbuni. Matokeo yake ule mpira ukamkuta mfungaji akiwa anakimbia deep kwenye penalty box, lakini kama anatoka vile, ili akakutane nayo ucontrol, alafu acheze back pass ikutane na mshambuliaji kutoka katikati, apige akiwa analiangalia goli vizuri. Hakufanya hivyo, badala yake ule mpira aliporuka akacheza side attacking head akiwa anamchungulia goalkeeper Kabwili, na mpira akiwa anauweka chini dropping head, na Kabwili hakuwa na utetezi kwa sababu kidogo ameonekana kupungua unyumbufu, na hivyo mpira akana uangalia. Kwa goalkeeper mnyumbufu ule mpira angeweza kudai ule mpira akaupiga konzi ukawa ni kona. Kwako Enoch Bwigane.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Mbao hawa tulisema Yanga wanabidi watafute dawa dhidi ya Mbao. Ndaki Robert huenda akawa shujaa leo, na mpira ni mapumziko. Mbao 1 Yanga 0.
Ili kuutanua ukuta wa Mbao na hivyo kwenda mipira rahisi ya kwenda kwenye eneo lao la mwisho. Hakuna mipira mingi niliyosema hizo cross zote, kwa maana kulia na kushoto jumla ni 8, wanapigia mbele kidogo mstari wa katikati, option line. Kwa hiyo hii ni mipira ambayo inaonekana kwa walinzi wa Mbao na mabeki wote wa Mbao wanakuwa wamekaa eneo moja. Kwa hiyo kuna maximum concentration na high tension kwenye eneo lao la mwisho Mbao la ulinzi. Kwa upande wa Mbao wanajaribu kucheza pamoja, lakini wanashambulia nyuma ya mstari wa katikati. Wanacheza mfumo direct free combination play, kwa maana watupe ndefu watu waondoke, lakini imefanikiwa kuwapa matokeo. Goli ile limekuja kama vile counter play. Kingine wanajaribu kucheza pamoja, hasa ukuta. Wanacheza tunaita attacking line na wanasaidia kwenye distribution line, huwa kuna display au tunaita supply area. Kwa hiyo kwenye eneo la kuanzisha mashambulizi wanakuwa wako wengi, na hivyo viungo wao wawili Njole pamoja na mwenzie Philip wanakuwa na uwepesi wa kuchukua ile mipira, hivyo kucheza pasi fupi fupi, give and go, triangular movement. Kingine wanashambulia wakiwa na kasi pale wanapopata ule mpira, mara chache pia upande wa kulia na mara chache upande wa kushoto. Kibaya zaidi kwa Mbao au kibaya ninachokiona, hawana mshambuliaji wa mwisho, kwa maana striker number 1 na number 2. Kwa mashambulizi mengi yanatengenezwa na viungo kutoka eneo la katikati, lakini hakuna namba 9 namba 10, wanakimbia goli. Nafikiri ni kujaribu kuikimbia backline ambayo inaundwa na Ninja Shaibu pamoja na Mzee Kevin Ondani ambao ni wagumu kwa kiwango fulani. Kwa hiyo wanajaribu kulazimisha kupita pembeni, lakini vinginevyo mechi imeonekana kuwa nzuri kwa sababu imejaa ushindani na jihadi. Nafasi za timu hizi kwenye ligi kuu, yeyote yule ana kila sababu ya kucheza kwa nguvu. Mbao akiwa na alama zake 36, maana yake akifaulu kushinda mechi ya leo anamshusha Lipuli na KMC kwa sababu atakuwa na alama 39 na hivyo kuchupa kutoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 3, jambo ambalo litakuwa ni faida kwake na hivyo kumwongezea morali na ari ya kuendelea kupambana. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, yeye yuko nafasi ya kwanza na alama 58, lakini kufungwa kwake maana yake ni kwamba anapiga max time, na kina Azam, Simba na huyu Mbao na wenzake wengine kina KMC na Lipuli watakuwa nazidi kumsogelea na hivyo kupunguza nafasi ama wigo wa alama kati yao kinara na wengine wanaofuatia. Lakini kingine, Yanga bado ana alama nyingi kiasi ambacho kinamfanya apambane kutengeneza gap kubwa kati yake na wanaomfuata Azam na wengine. Kwa hiyo kwa ujumla wake mechi ni nzuri, ina kitu tunaita competitive spirit pamoja na will to win, ari na nia ya kutaka kushinda. Enoch Bwigane Kamarada.
Asante sana Mwalimu Theogenes Alice Kashasha kwa tathmini pana ya mchezo.
Yanga wana kazi kubwa sana, sijui wana mdudu gani. Wana Yanga majibu wanayo. Niko na mwana Yanga kindaki ndaki, mjomba wake na Kindoki yuko hapa Haruna Mano Popat, lakini napata ujumbe wako wa jadi, fundi wa jadi na Bi Mariam wa jadi, mkiwa mtu mauta Shimoni kule, unasema mbao wanyoshe hao Yanga 2-0 na Maleche Hamisa Maleche na mkewe pale Songea, funga hao 2-0. Ayubu Indo Magomeni sokoni, mbao ushindi bao 1-0. Nini tatizo? Nini gonjwa ya Yanga mbele ya mbao, Haruna Mano Popat?
Kwa ujumla mimi nafikiria kipindi cha kwanza Yanga wamecheza vizuri. Mbali tatizo kubwa mimi naona ukiangalia backline pamoja na kiungo hasa cha ukabaji wamecheza vizuri. Tatizo kubwa mpaka sasa ni kiungo mshambuliaji. Naona ukiangalia Makambo na Tambwe utaona kabisa ni watu ambao hawapewi zile pasi ambazo zinastahili kuweza kufanya vizuri wao. Sana sana utaona wanapigiwa mipira ya juu, utakuta anakuwa na beki mmoja au wawili, kwa hiyo mipira mingi inakuwa kama Makambo anabidi wairudishe nyuma kupata ile sapoti. Lakini kikubwa mimi naona ni ile tu imani ya kishirikina, kitu ambacho bado kinazidi kutawala kwenye vichwa vya wa mashabiki na pamoja kinaingia mpaka uwanjani. Sasa mimi nafikiria nafasi ya Yanga kuweza kufanya vizuri ipo, kwa sababu tumeona kipindi cha kwanza asilimia karibia dakika 35 mpaka 40 Yanga amecheza vizuri sana, lakini ni kosa moja ambalo tunalifanya kwenye mechi ya Stendi, tumelifanya kwenye mechi ya Coastal Union Tanga, tumelifanya kwenye mechi ya Simba dhidi ya Kagere. Kwa hiyo ni lile lile ambalo ni mipira aina ile ile ambayo imetugharimu na kupigwa bao hii katika nambao. Mimi na imani kabisa kama mwalimu ataweza kubadilisha hasa upande wa mbele, akaweza kuweka kiungo ambaye anaweza akawachezesha zile pasi za mwisho, penetrate pasi zile ambazo zinapita moja kwa moja, mimi nafikiria Yanga anaweza kupata ushindi kwa sababu toka mwanzo wamewadhibiti vizuri timu hii ambao.
Msikilizaji, Yondan akaanziana akafungua Yondan, defender mmoja ambao ameshika kiuno Eric yule Amos Charles bao nao na ambao wanalalamika wakati ni dhahiri shairi penalty. Mwalimu,
Najua nimekuwa nasema mara nyingi wachezaji ni vizuri watafsiri sheria vizuri, japo sio kazi yao, lakini wanahitaji kuelewa, kwa sababu kulalamika hakusaidii. Mwamuzi ameshaonyesha ni tuta na mpira umekuwa wa dhahiri amekamata. Kwa hiyo wao warudi mchezoni haraka. Kisaikolojia wanaweza wakajiaffect wenyewe, wakajiathiri wenyewe kutokana na ubishi ambao hauwezi kubadilisha maamuzi yoyote ya sheria namba 12 ya mwamuzi, fouls and misconduct.
Sikiliza tuta, wanamuitaga Tambwe butu ile ya Burundi. Tambwe yeye na Metacha Mnata. Tambwe akikukosa humu sijui. Leo huenda Yanga akavunja ile mwiko. Mjomba wake Kindoki alituambia hapa eti 2-1. Watu wabaya. Sikiliza hiyo, Tambwe na Metacha. Tambwe. Tambwe! Wananchi wamerejea. Wananchi wanang'aa msikilizaji. Tambwe. Tambwe. Nimesema Tambwe 2-1. Ngoja nirekebishe. Ni 1-2. Maana ambao ni wenyeji. 1-2. Tambwe anaweka la pili. Mwalimu Kashasha.
Asante Enoch Kigwigane Kamarada, penalty nzuri ya utulivu kabisa, lakini kubwa ni pressure ambayo Yanga anaipeleka, ambayo walikosa pale kwenye first half. Walikuwa wanakwenda lakini walikuwa wanacheza 3/4 range, sasa hivi wanacheza maximum range, full range. Kwako Eric Kwigane.
Asante sana Mwalimu Kashasha. 2-1. Mbao wanalalamika, wanalalamika mpaka referee anafuatwa wa mezani na kocha wao Bushiri akilalamika. Yule Haruna Manu Popat ni hatari sana. Na mtu anaitikia maana aliongea hapa. Hii ngoma 2-1. Jamani mubaya. Hili ni Makambo, Heritier Makambo, Nange ni papa batalokota wenyewe kunyavu. Mbao moja, Yanga bao moja. Mwalimu Kashasha, hali ndio hiyo, na umesema Yanga huenda wakarejea na tunaona wanarejea. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Enoch Wigane. Unaweza ukaona goli lilofungwa ni matokeo ya kutanua ukuta wa Mbao, kwa sababu Papi Kabamba Shishimi amedrive mpira kwa maana quick fast step, akiwa anaelekea mashariki zaidi kama vile anataka kutoa mpira nje, ghafla akasimama akapiga pull out, low pull out, usawa wa kiuno. Mpira ule Makamba alichokifanya ni kuinama na kunodi kile kichwa, side glancing head, dropping head. Ule mpira ukamkuta goalkeeper ameama, beki imeama. Kwako Enoch Bwigane, mbinu ndio hiyo, pasi rafiki, ground football, wide football, au tunaita wide receiver type of play.
Asante sana Mwalimu Kashasha, muito obrigado. Yanga wanakuja moto, Mbao kazi wanayo nyuma huku Shishimbi Boban.